Na mvua kubwa iliyonyesha maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi ilisababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo na kuvuruga usafiri. Kwa mujibu wa shirika la utabiri wa hali ya hewa, mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini.
Shika hiyo Tesla.
Maji hapa Nyayo imetuletea shida sana, especially sana sisi watu tunafanya kazi ya nduthi. Inabidi customer umtoe hapa uende paka huko Baricho ndio connect na Bunyala ndio ende Tao. Unaona pale tuna spend mafuta, alafu tena unapata customer mwingine akiwa na maji hivyo anakataa kupanda nduthi. Mimi ningesema hivi, kama gava inaweza tusaidia watoi maji hapa, at least tupate kaunga.
Hii ni ya City Council ya Nairobi, wangekuja hapa wafungue hizi ni mitaro ndio maji iende, ndio sisi wapita njia ya miguu ndio tuwe tunatembea naye, kwa sababu hatuwezi tembea kama hawajafungua hapa, hata magari kupita ni ngumu.
Na wahudumu wa sekta ya utalii humu nchini wameomba Wakenya kutii sheria na maagizo ya serikali ya kujikinga na virusi vya korona, kwani hilo litasaidia nchi kufunguliwa kwa haraka.